Orengo ameniambia tusiharibu multiparty na nimekubali tusiharibu multiparty. Lakini sasa hii multiparty ambayo mnatumia kunibagua, si hii multiparty iko na kasoro? So tukubali, si ndio? Tukipatia Agwambo kitu huko kwenu, huko kwetu, hata nyinyi mnipatie kitu hapa nyumbani. Ndio ikuwe fair ama namna gani? Tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana, nione.
Mambo ya hiyo kura kidogo, mimi nakuomba ufanye tu bidii. Fanya tu bidii. Fanya tu bidii. Agwambo afanye bidii, aongezwe kidogo na wewe ongezwe kidogo. Pengine Mungu anawapenda, tutaenda draw next time. Agwambo afanye half term na wewe ufanye half term.
Simesikia vile gavana amesema na rais mwenyewe, sisi wote ni Kenya. Kenya, mumekubali multi-party iendelee. Watu wa ODM wafanye kazi Kenya yote na wafanye campaign. Mimi nikija hapa na UDA mtanisikiza? Harambee! Ati UDA, ala, harambee! Bas. Kwa hivyo hiyo kura ya rais itaongezeka kidogo, itoke 4,000 ifike 40,000, iende 100,000. Harambee!
Na huyu Ochanda ambaye ni mjumbe wenu amekuja akanitafuta akasema lazima tuende mpaka Liunda. Mimi nikamuuliza, wewe Ochanda, unaniambia lazima, wewe unaongea na mimi lazima kama nani? Akaniambia mimi nimechaguliwa na watu wa Bondo na wamenituma. Amri imetoka kwa watu wa Bondo. Nyinyi ndio mlimtuma? Mkamwambia rais mpaka afike hapa? Ndio hii nimejileta jameni. Sawa. Na mimi nimekuja kuwaambia hivi, hii barabara yenu sasa kutoka pale Bondo, si ndio? Kupitia hapo Kopolo itakuja mpaka hapa Liunda, iende mpaka Uyawi, iende mpaka pande ile ingine inaitwa nini? Kabanda. Si namna hiyo? Hiyo barabara nimekubali tutaweka lami na tutawajengea. Ile kitu mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Liunda na watu wa Bondo na watu wa Siaya, tafadhali jameni, tuunganishe taifa letu la Kenya, si ndio? Mimi nimekuja nataka kujenga hii barabara, alafu kuna watu wengine ati wanataka kuchoma hii barabara. Sasa mimi nataka niwaulize, mnakubali tuendelee na fujo ya kuchoma barabara? Mtawakataza? Hiyo watu wa kuchoma barabara mambo yao ni ngapi? Ile mambo matatu wale wa kuchoma barabara. Na nimekuja Kisumu kwa sababu mimi ninataka nyinyi watu wa Siaya na watu wa Nyanza mjue ya kwamba nyinyi ni Wakenya, mnalipa ushuru na hii ni serikali yenu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka mjue hivi, hakuna mahali yoyote Kenya na hakuna Mkenya yeyote atabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa sababu ya siasa ama kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya chama. Sisi wote ni ndugu moja, wananchi wa taifa moja, na sisi wote ni ndugu wa Kenya.
Kwa mambo ya maendeleo, from the time you landed in Nyanza, the language you have given to the people of Nyanza on development, ya kwamba mtu hatabaguliwa kwa siasa ama kwa njia yoyote. Na kwa hayo tunapiga asante kubwa sana, na urudi na urudi na urudi. Asante sana.